Sababu kuu kwa nini maombi yako hayajibiwi. Sababu kuu kwa nini maombi hayajibiwi. Tutajifunza katika somo letu hili kwamba sababu kuu za kuzuia maombi yako kujibiwa, sababu kuu au kikwazo, tunaweza tukasema kikwazo kikuu kinachoweza kusababisha maombi yako yasijibiwe. Kwa hiyo kama unaandika, andika sababu kuu ya maombi kutojibiwa. Kama unaandika, kama una daftari lako, una kalamu yako, andika sababu kuu ya maombi kutojibiwa. Sababu kuu ya maombi kutojibiwa. Hili ni swali ambalo kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba toka uingie kwenye maisha ya wokovu kuna maombi ambayo ulipeleka kwa Mungu. Yapo ambayo umepokea majibu na yapo ambayo hujapokea majibu. Kuna mengine ambayo hujapokea majibu lakini bado unaendelea kuomba, kwa sababu Biblia imetuambia tuombe bila pasipo kukoma, bila kukoma. Maana tunatakiwa tuendelee kuomba na kuomba na kuomba na kuomba mpaka pale tutakapopokea majibu yetu. Kwa kuna maombi ambayo tumepeleka mbele za Mungu na wengi walikuwa wanauliza maswali kwamba kwa nini maombi yangu hayajibiwi? Nimeomba mtoto lakini sijapata kwa miaka mingi. Nimeomba mume sijapata kwa miaka mingi, naelekea kuzeeka. Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo kila mtu anayekuwa nayo. Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Lakini leo tutajibu hilo swali kwa undani kidogo. Leo kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha maombi yako yasijibiwe. Sababu zipo nyingi sana. Ambayo hii ni somo ambalo nimeandika, zipo zaidi ya 50 ambazo mimi nimeandika, lakini zaidi ya hizo. Lakini leo katika somo letu leo tutajifunza sababu kuu moja. Kwa nini maombi hayajibiwi? Kwa nini maombi hayajibiwi? Biblia imekuwa wazi sana katika hili. Mungu hakuweza kutuacha katika ujinga au katika kutokufahamu kwamba kwa nini maombi hayajibiwi, na alitufundisha kwenye neno lake ili tuweze kujua, tuweze kufahamu hiyo sababu. Tukifahamu hizo sababu tunaweza tukabadilika, tukaanza kuomba kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo tutaangalia sababu kuu ya kwanza, kwa sababu somo letu tunasema ni sababu kuu ya maombi kutokujibiwa. Kwa andika sababu kuu ya kwanza ya maombi kutojibiwa. Andika sababu kuu ya kwanza ya maombi kutokujibiwa. Sababu kuu ni hii: ni kuomba vibaya au kuomba ukiwa na nia mbaya ndani ya moyo wako. Tunaweza tukasema wrong motives, kwamba kuomba vibaya au unaomba ukiwa na nia mbaya ndani ya moyo wako. That means wrong motive, yaani unaomba ukiwa na wrong motive ndani yako. Kwa hiyo hii ni sababu kuu kwamba ni kuomba vibaya au ni kuomba ukiwa na nia mbaya ndani ya moyo wako. Kwa sababu kuu ni kuomba vibaya au ni kuomba ukiwa na nia mbaya ndani ya moyo wako. Wrong motive. Mungu huangalia moyo. Pia Mungu huangalia kwa nini umeomba kitu ambacho umekiomba. Nia ya kukiomba hicho kitu ni nini? Mungu anaangalia moyo. Pia Mungu huangalia kwa nini umeomba hicho kitu ambacho umekiomba. Kwa nini umeomba hicho kitu ambacho umekiomba? Umeomba mume. Kwa nini umeomba mume? Umeomba upate mtoto. Kwa nini umeomba upate mtoto? Na nia yako ndani ya moyo wako ni nini? Hivi ni vitu ambavyo Mungu anaangalia. Kwa hiyo Mungu huangalia moyo, na Mungu huangalia kwa nini umeomba kitu ambacho umekiomba na nia ya kukiomba hicho kitu ambacho umekiomba. Weka kwenye fahamu zako hiki kitu kwamba Mungu anaangalia nia, kwa nini umeomba kile ambacho umekiomba. Kwa sababu gani umekiomba hicho kitu? Okay, wewe tuangalie kwenye Biblia, kwenye maandiko. Kitabu cha Methali 21. Kitabu cha Methali 21. Mithali 21 mstari wa Mithali 21 mstari wa pili.
Kama unaandika, andika Mithali, kitabu cha Mithali 21 mstari wa 2. Okay. Biblia inasema hivi: kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana mioyo. Cheki Bible inavyotuambia. Mithali 21 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo. Kwa unaweza ukaomba ukaona kwa fahamu zako umeomba sawa sawa, lakini hiyo ni njia inaweza ikawa ni sawa machoni pako, lakini sio sawa machoni pa Mungu. Bali Bwana huipima mioyo. Manake bali Bwana huangalia moyo wako. Je, hiyo nia ulionayo ni sawa sawa na nia alionayo yeye ndani ya moyo wake? Narudia tena. Wewe unaangalia, utaomba kile unachokiona ni sawa sawa machoni pako, na hiyo nia ambayo iko ndani ya moyo wako unaiona ni sawa sawa, lakini Mungu hupima moyo wako, kucheck ile nia iliyo ndani ya moyo wako. Je, ni sawa sawa na ile nia iliyo ndani ya moyo wake? Okay. Kwa tuendelee. Tuangalie Mithali sura ya 16. Hii ni somo muhimu sana, muhimu sana na ni nzuri sana hii somo. Endelea kunisikiliza. Okay. Mithali 16 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: njia zote za mtu ni safi machoni pake, bali Bwana huzipima roho za watu. Kwa hizo njia zote machoni pako ni safi, ni sawa machoni pako mwenyewe, lakini Mungu anapima roho yako. Mungu anapima moyo wako. Njia zote za mtu ni safi machoni pake, bali Bwana huzipima roho za watu. Hallelujah, glory to Jesus. Kwa tunaweza kujiuliza swali, kwa nini tunaomba lakini hatupati? Biblia imejibu swali hili. Biblia inasema hivi kwenye Yakobo sura ya 4. Andika Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Kwa kama unaandika, andika Yakobo sura ya 4. Tuangalie kitabu cha Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Andika Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Nadhani mmefika. Inasema hivi: hata mwaomba lakini hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa tumejiuliza swali sisi hapa. Tumesema tujiulize swali, kwa nini tunaomba lakini hatupati? Kwa nini unaomba lakini hupati kile ulichokiomba? Kwa nini? Katika swali hili Biblia haijanyamaza kimya. Katika swali hili Mungu hajanyamaza kimya. Ametujibu katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 kwamba hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Cheki hili jibu ambalo Mungu anatujibu. Tumejiuliza swali kwamba kwa nini twaomba lakini hatupati? Kwa kila mtu kati yenu hapo ana maswali anauliza kwamba kwa nini naomba afu sipati? Kila mtu anaomba, anauliza swali, kwa nini nimeomba 1 2 3 sipati? Lakini Mungu ametujibu katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ni mstari mmoja tu ambao una maana nyingi sana huu mstari. Kwa sisi tutachambua tu mstari huu. Okay, wewe tuchambue sasa. Jibu ambalo Mungu ametujibu hapa katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Mungu anasema kwa hiyo sababu kuu ya sisi kutokupata kile tunachokiomba ni kuomba vibaya. Tumeona sababu kuu ya kutokupata kile tunachokiomba ni kwa sababu tumeomba vibaya. Narudia tena. Sababu kuu ya sisi kutokupata kile tulichokiomba ni kuomba vibaya.
Kwa hiyo kuomba vibaya ni msamiati kwetu. Kuomba vibaya ni msamiati kwetu. Unaweza kujiuliza sasa kuomba vibaya ni namna gani? Okay. Kwa swali tujiulize, maana ya kuomba vibaya ni nini? Biblia imetuambia kwamba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Maana ya kuomba vibaya ni kuomba ukiwa na nia isiyompendeza Mungu ndani yako juu ya hicho kitu unachokiomba. Narudia tena. Maana ya kuomba vibaya ni kuomba ukiwa na nia isiyompendeza Mungu juu ya hicho kitu unachokiomba. Narudia tena. Tumesema hivi, tumejiuliza swali tukasema kwamba kwa nini tunaomba lakini hatupati? Kwa nini tunaomba lakini hatupati? Hilo ni swali tulilojiuliza sisi kwamba kwa nini tunaomba lakini hatupati? Alafu Biblia ikatujibu ikasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Okay. Kwamba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Okay. Tukajiuliza swali tena kwamba kuomba vibaya maana yake nini? Lakini Biblia imejibu pia. Tukasema sasa maana ya kuomba vibaya ni kuomba ukiwa na nia isiyompendeza Mungu juu ya hicho kitu ulichokiombea. Hii ni sababu kuu ya sisi kuomba maombi na kutokujibiwa. Nimesema kuna sababu nyingi tu ambazo mimi nimeandika ni zaidi ya 50, lakini naangalia sababu kuu ya sisi kutokujibiwa maombi yetu. Okay, narudia tena. Sababu kuu ya sisi kutokujibiwa maombi yetu ni kuomba vibaya. Kuomba vibaya tumesema maana yake nini? Nimesema hivi, kuomba vibaya ni kuomba ukiwa na nia ndani ya moyo wako isiyompendeza Mungu juu ya hicho kitu ulichokiomba. Okay. Yakobo katika huo mstari wa 3, hiyo Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 ambao tumesoma. Katika huo mstari anasema kwamba kuomba vibaya ni kuomba ukiwa na nia ya kile utakachopata ukitumie kwa tamaa zako mwenyewe. Kwa tucheki mstari, turudie tena kusoma mstari. Tusome hiyo, tusome, chukua Biblia yako tusome huo mstari. Tusome Yakobo hiyo sura ya 4 mstari wa 3. Anasema hivi, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa nini? Anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hallelujah, glory to Jesus. Anasema hivi, hata mwaomba wala hampati. Hata mwaomba wala hampati. Kwa nini? Ametoa sababu hapo. Na hiyo sababu kwa sababu tuomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Cheki Yakobo anavyotuonyesha. Anatuonyesha kwamba Mungu hapa anacheki hata, anacheki moyo. Alafu tazama hapa Mungu anachokiangalia ndani ya moyo tunapoomba, Mungu anacheki nia ya moyo wako. Ona, anasema hata maomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa umeomba kitu, unataka ukitumieje? Ndicho Mungu anachotaka kujua. Na hicho kitu jinsi utakavyokitumia ndivyo Mungu anavyotaka ajue ili akupe. Kwa Mungu anacheki roho yako. Je, kwa nini? Mfano, naweza nikasema kwa nini umeokoka? Mungu anacheki roho yako. Why? Anacheki hiyo nia yako. Ndio maana heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Maana yake ni wale watu wenye nia ambao Mungu yuko nayo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Maana yake ni watu wenye nia ambao Mungu yuko nayo. Kuna mtu anaokoka for a certain reason, kwa sababu fulani, ili apate kitu fulani kutoka kwa Mungu. Na asipokipata, maana yake uhusiano wake na Mungu unavunjika, kwa sababu hajapata kile anachokitafuta. Kwa nini? Amekuja na wrong motive katika wokovu. Sasa ndicho Mungu anachotaka kujua. Mungu anataka kujua ndani ya moyo wako kuna nini? Ndani ya moyo wako kuna nini? Hicho kitu Mungu anataka kujua. Okay, ngoja tuangalie vizuri. Ni somo zuri sana hili. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Tunarudia kusoma. Anasema hata maomba wala hampati Kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo twaomba lakini hatupati, koma. Kwa nini? Ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Okay. Ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Kwa hapa inaonyesha unapokuwa unaenda ndani kuomba, inaonyesha nia ya moyo wako ni nini. Kwa hiyo sababu kuu ya kutokujibiwa maombi yetu inakuwa ni kuomba vibaya au nia ya moyo wako. Nia ya moyo wako inakuwa wapi? Inakuwa na nia tamaa za mwili wako. Unaomba upate kitu kwa ajili ya mwili wako. Unaomba upate kitu kwa ajili yako mwenyewe, si kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya ufalme wa Mungu ujengwe, si kwa ajili ya Mungu, kazi ya Mungu iende mbele. Lakini unaomba upate ni kwa ajili yako. Unaenda kuomba na wrong motive, ukiwa na nia mbaya. Okay. Sasa tumesema sasa kuomba vibaya ni kuomba ukiwa na nia ya kile kitu utakachokipata ukitumie kwa tamaa zako mwenyewe. Sasa tunaweza kujiuliza swali, tamaa za mwili zinazoongelewa hapo ni nini? Tumesema kuomba vibaya ili uvitumie kwa tamaa zako. Sasa tamaa zipi? Tuchambue tuone kwamba ni tamaa zipi. Okay. Biblia hapa kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5, utasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Andika Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Andika hiyo, tusome sasa. Hapo tunachotaka tujue, tunataka tuzijue hizo tamaa za mwili. Okay. Biblia inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa Biblia inatufunulia sasa, neno la Mungu linatufunulia hapa matendo ya mwili au tamaa za mwili ambazo Biblia imezitaja hapa ni nyingi: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi na kadhalika. Mfano, kuna ufisadi, rushwa na kadhalika, kwamba mtu anaomba upate kazi sehemu fulani kwa sababu ile sehemu ukifika pale kuna rushwa nyingi. So, unaweza ukapata hiyo concept. Check. Tumesoma, tuna Biblia inatuambia kwamba tumesoma hiyo Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, tumesema kwamba maomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hatupati kwa sababu tuomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Cheki mfano. Wewe unaomba kazi, lakini umeona organization fulani, kampuni fulani, wafanyakazi wa pale wana hela nyingi, lakini hela zao wanapata kwenye rushwa, mfano. And then na wewe unaomba Mungu akupe kazi ili uende pale ukapate kile wanachokipata wao. Unaomba Mungu akupe kitu ukiwa na wrong motive. Unaomba Mungu akupe kitu ukiwa na nia mbaya ndani ya moyo wako. Kwa nini ngumu kujibu? Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na nia mbaya ndani ya moyo wako. Swali naweza kukuuliza, kwa nini unaomba kazi? Kwa nini unaomba kwenye organization? Je, unaomba ili uzitimize tamaa zako za mwili? Uweze kupata hela nyingi na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Uende pale ukafanya ufisadi upate hela nyingi, upate nyumba haraka, upate magari mazuri kwa muda mfupi na kadhalika na kadhalika hivyo. Lakini tucheki hiki kitu kwamba mtu anaomba ili avitumie katika tamaa zake za mwili, ili kushibisha mwili wake.
Lakini tukisoma huo mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linatufafanulia vizuri sana juu ya hizo tabia za mwili. Neno la Mungu linatufafanulia vizuri sana juu ya hizo tabia za mwili. Tukiangalia mstari wa 3 na wa 4 wa sura ya Yakobo, Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Wa 4 hatukusoma, wa 3 tuliusoma, kwamba hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mstari wa 4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hapa anaongelea tamaa za mwili, afu akaja kuleta na uzinzi. Unaweza kucheki hapo. Yaani kuna mtu ambaye anakuwa na wrong motive. For example, anataka anunue gari ili mabinti wamuone. Anataka anunue simu ili aweze kupata mabinti wa kuoa au apate mabinti na kadhalika. Unaweza ukacheki hiyo motive mtu alionayo, lakini anafunga, anafanya by any means ili Mungu ampe gari. Na kisha pata gari for what? Kwa sababu ipi unataka gari? Je, unataka gari ili uweze ukatumie na wanawake kuhonga? Unataka gari ili ukatumie na wanaume na kadhalika? Kwa nini unataka simu nzuri? Je, unataka hiyo simu nzuri ili watu wakuone? Je, unataka hiyo simu nzuri kuvutia wanaume? Je, unataka hiyo simu nzuri kuvutia wanawake? For what purpose? For what motive ambayo iko behind you? Kwa nini unaomba hicho kitu unachokiomba? Je, unaomba ili ukitumie kwa tamaa zako? Kwa hicho kitu lazima upime kwenye kile unachokiombea. Kwa nini naomba hiki kitu? For what reason? Kwa purpose gani? Kwa kusudi gani? Kwa sababu gani? Mungu anaangalia sana, kwa sababu rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inatuambia kwamba ambaye anajifanya kuwa rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Kwa hiyo mstari unatuonyesha jinsi Mungu anavyoitazama nia ya mioyo yetu. Anacheki ndani ya moyo wako kuna nini. Kwa nini unaomba? Je, unaomba ili ukapate kuvitumia katika tamaa zako mwenyewe? Au unaomba ili ufalme wa Mungu ujengwe na jina lake litukuzwe kwa ajili ya utukufu wake? Kwa nini unaomba? Tujiulize swali. Kwa kila mtu ana mahitaji hapa. Mimi na mahitaji na wewe una mahitaji yako. Yako hapo mengi uko nayo sasa hivi. Lakini swali nikuulize, kwa nini unaomba? Kwa nini unahitaji hicho unachokihitaji? Okay. Unaumwa, unataka kupona. Why? Unatafuta mume. Mume mwema kutoka kwa Mungu uolewe au uoe. Why? Unataka Mungu akupe nyumba. Why? Je, nia iliyo nyuma yako ni nini? Check hiyo nia. Usije ukasema kwamba mimi naomba sana, nafunga sana, lakini sipati. Jiulize, nia iliyo nyuma yako ni nini? Hiyo nia iliyo ndani ya moyo wako ni nini? Je, una nia kama jinsi Mungu anavyonia? Au una nia kwa jinsi unavyonia wewe? Au una nia kwa jinsi unavyoona machoni pako kwamba ni njema? Kumbuka tumesoma katika kitabu cha Methali hapo 16 kwamba una nia yako lakini Mungu ana nia yake. Unaweza ukaona nia yako ni njema machoni pako, lakini machoni pa Mungu sio njema. Okay. Kwa tuendelee mbele. Tuangalie mifano michache. Unaomba kitu, mfano, unaomba kitu ili wakomoe adui zako. Kwamba Mungu naomba kitu fulani ili niwakomoe maadui zangu. Hiki kitu huwa naangalia sana, unakuta saa nyingine unakuta tunaomba, unakuta unamsikia mtu anaomba kwamba unaomba ili maadui zako wajue you are powerful. So, So imagine hicho kitu, yaani kwamba unaenda kuomba mbele za Mungu to show that you are powerful, kwamba unaenda kuomba mbele za Mungu ili Mungu aonyeshe kwamba you are so powerful and so so and so so so. Hiyo ni trap. Ukishaona shetani anaingiza ndani ya moyo wako like that, unaenda kuomba ili Mungu aonyeshe machoni pa adui zako kwamba you are so powerful na nguvu na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Unajua uko kwenye trap. Remember this. Kumbuka hiki kitu. Yesu alijaribiwa kwenye hicho kitu. Siku moja Yesu akiwa kwenye maombi anaomba, shetani akaenda pale akamchukua Yesu, shetani akamchukua Yesu akamweka kwenye kilima, akamwambia kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, jirushe kutoka juu ujitupe chini, kwa sababu imeandikwa ataagiza malaika zake kulinda katika njia zako zote, na hautajikwaa katika jiwe. Cheki hiki kitu sasa shetani alichokuwa anatafuta kwa Jesus yako. Okay. Okay. Iache tu bila kuwasha flash. Okay. Unaomba Mungu labda upate uolewe, uingie kwenye ndoa ili walingashie uvae uwe unavaa sare na mke wako au mume wako. Ni wrong motive. Kwa nia ya moyo ndio inayosababisha mtu akipata kile anachokihitaji anaondoka zake. Kwamba nia ya moyo wako ndio inayosababisha mtu akipata kitu anachokihitaji aondoke zake. Kwamba ile nia ulionao ndani ya moyo wako ndio inayosababisha ukipata kitu kutoka kwa Mungu ambacho ulichokuwa unakihitaji, ukiwa na wrong motive, ukiwa na nia mbaya ndani ya moyo wako, unaondoka unamwacha Mungu. Kwa nini? Ulienda kwake ukiwa na nia mbaya ya kupata tu kitu fulani kutoka kwake, ukimaliza unaondoka zako. Unaweza kuona hicho kitu sio kwa Mungu tu, hata ukiangalia kwenye maisha ya kawaida, kwenye mahusiano, unakuta mtu anatafuta akiwa anatafuta mume au mke akiwa na nia mbaya ndani ya moyo wake, au anatafuta binti akiwa na nia mbaya ndani ya moyo wake, au anatafuta kijana akiwa na nia mbaya ndani ya moyo wake, ili akipate tu kile anachokihitaji, akimaliza aondoke zake. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa wanakutana na watu wenye nia mbaya ndani ya mioyo yao. Akutumie, akimaliza aondoke zake. Atafute kile anachokitafuta kwako, akimaliza aondoke zake. Unakuta unafanya biashara na mtu anakuja kutafuta tu kitu kutoka kwako, akimaliza aondoke zake. Anakuwa na nia mbaya ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ndo chanzo ambacho unakuta changamoto nyingi kwa mahusiano ya sasa hivi. Kesi nyingi za mahusiano kwamba kila mtu anakuwa na nia mbaya ndani ya moyo wake. Kila mtu anakuwa na nia mbaya, hana nia nzuri juu ya mtu mwingine. Anatafuta tu mambo yake. Tumejifunza pendo kwenye somo kwenye Instagram, inasema upendo hautafuti mambo yake. Lakini unakuta mtu ana mambo yake, maana yake mambo yake ni ile nia mbaya ndani ya moyo wake. Ambayo sio nia nzuri. Kwa hiyo unakuta kama hivyo upendo hauwezi kudumu, yaani kwamba mahusiano hayawezi kudumu. Kwa nini? Kuna kitu anakitafuta, kikipata kile unashangaa upendo umepoa. Hawezi kuendelea. Mfano ukiona kwenye maisha ya wokovu kuna mtu anakitafuta kwa Mungu, akikipata hawezi kuendelea, ile nguvu ya kuendelea inakuwa haipo kwa sababu anakuwa na wrong motive. Ndio maana Yesu akatuambia utafuteni katika Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana yake mtafute sana, mtafute kwanza Kristo na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mtafute Kristo. Nia yako ndani ya moyo wako wewe ni kumpata Kristo. Hautaacha wokovu hata siku moja. Ikiwa nia yako ya wokovu ni kumpata Kristo peke yake, ni kumtafuta Kristo peke yake, umuone Kristo peke yake. Ikiwa ni nia hiyo tu kwenye maisha yako ni kumpata Kristo peke yake, hautaacha wokovu hata upitie changamoto ya aina gani. Lakini ukienda kutafuta kitu kwa Yesu, nia yako ili upate tu kitu fulani kwa Yesu, asipokupa utamwacha. Hata akikupa ukitumia ndani muda mfupi utamwacha vile vile. Why? Una wrong motive. Unakuwa na wrong motive, una nia mbaya ndani ya moyo wako. Kwa hiyo nia ya huyo mtu ni kutimiza tamaa zake mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema kwa hiyo mtu akiomba ili atimize, atake vitu atimize kwa tamaa yake mwenyewe, hatapata.
Kwa hata sisi tunatakiwa tujifunze kuchunguza nia za mioyo yetu. Uijue nia ya mtu kabla hujaingia kwenye mahusiano yake. Kama Mungu jinsi anavyofanya, tujifunze kwa Mungu. Mungu anavyochunguza nia ya moyo. Kwa hata kama hujaingia kwenye mahusiano na mtu yoyote yule kwenye biashara na kadhalika, yoyote ile, check nia ya huyo mtu. Check nia ya moyo wake. Why? Check nia yake. Je, swali tunaweza tukajiuliza, je, nia yako ni nini unapopeleka hoja zako mbele za Mungu? Je, unaomba ili uvitumie kwa tamaa zako mwenyewe? Yale maswali tunaweza tukajiuliza. Je, nia yako ni nini unapopeleka hoja yako mbele za Mungu? Je, unataka uvitumie kwa tamaa zako mwenyewe? Nia yako ni nini unapopeleka hoja yako? Unapopeleka hoja yako kwa Mungu, nia yako ni nini? Unapopeleka maombi yako kwa Mungu, nia yako ni nini? Je, unaomba ili uvitumie kwa tamaa zako mwenyewe? Tuangalie mifano sasa baadhi, tumalizie somo letu. Tuangalie, tuingie kwenye maombi. Tuangalie mifano ya walioomba na kujibiwa katika Biblia. Moja, tuangalie mifano ya kina mama ambao walikuwa hawawezi kupata ujauzito, hawawezi kupata mimba. Waliombaje? Alafu na nia zao zilikuwa ni nini? Waliombaje na nia za mioyo yao ilikuwa ni nini? Tuangalie hawa kina mama. Tutamwangalia mama wa kwanza anaitwa Hana, mama yake na Samueli. Kwa tutaangalia, andika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa pili. Samueli sura ya kwanza, Samueli waraka wa kwanza wa Samueli au Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tutaanza mstari wa pili. Kitabu cha kwanza cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa pili. Kama umeandika, andika Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa pili. Lakini wewe utasoma, nitasoma baadhi ya parts tu, lakini wewe utasoma sura ya kwanza mstari wa pili mpaka sura ya pili mstari wa 21. Utasoma sura ya waraka wa kwanza wa Samueli, Samueli wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa pili mpaka Samueli sura ya pili mstari wa 21. Utasoma mpaka Samueli sura ya pili mstari wa 21, utasoma mpaka huko. Na mimi nitasoma baadhi ya sehemu. Okay. Naanza mstari wa pili. Anasema hivi. Biblia inasema, naye alikuwa Elikana sasa, ambaye ni mume wa huyu Hana. Biblia inasema hivi, naye alikuwa na wake wawili Elikana. Jina lake wa pili, okay, narudia. Naye alikuwa na wake wawili. Jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Cheki hii scenario. Elikana alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Hana, mke wa pili alikuwa anaitwa Penina, na huyo Penina alikuwa hana watoto. Okay. Lakini huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa tatu. Mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili akaabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale, anasema, na wale wana wawili wa Eli, Hofni, Finehasi na makuhani wa Bwana walikuweko huko. Mstari wa 4. Siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Kwa Elikana alikuwa anampenda sana Hana kuliko Penina. Alikuwa akifanya anafanya zaidi kwa Hana, lakini Mungu alikuwa amefunga tumbo la Hana. Kwa Hana hakuwa na watoto, lakini Penina alikuwa na watoto.
Mstari wa 6. Ila wenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Kwa wale yule mama mwingine Penina na kina mama wengine wa mitaani na kadhalika, walikuwa wanamchokoza sana huyu Hana, wakimsikitisha sana, wakimuumiza moyo, wakiumiza moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo la huyu Hana. Kwa maana ilikuwa ni mateso makubwa kwa huyu Hana. Mstari wa 6. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza basi. Kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Kwa huyu Hana alipokuwa akitaka kwenda kuomba, Penina kwa sababu ana watoto anamchokoza, anamdhihaki. Biblia inatuambia Hana akawa analia sana, akawa anaumia moyo sana ndani ya moyo wake, analia sana, wakati mwingine hali hata chakula, anafunga hali, analia kwa sababu ya zile mateso, masikitiko na kadhalika alipokuwa anapitia. Mstari wa 8, Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Elikana anamwambia kwamba Hana, mimi ni bora kuliko hata watoto 10. Mimi ni bora kuliko hawa watoto 10. Mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Huyu Hana alikuwa na uchungu moyoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Cheki hapa Bible inavyotuonyesha. Huyu Hana alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe ulitangulia, utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani mwake. Biblia inatuonyesha, cheki Biblia inachotuonyesha. Biblia inatuonyesha nia kwa nini Mungu ampe Hana mtoto. Kwa hiyo Hana alikuwa ameomba, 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 alikuwa na uchungu moyoni mwake na kadhalika. Aliomba sana. Lakini tukisoma huu mstari wa 11 utaona jinsi Hana anavyoonyesha nia yake kwamba Mungu, naomba huyu nipe huyu mtoto. Utakaponipa huyu mtoto, huyu mtoto atakutumikia maisha yako, maisha yake yote atakutumikia. Ilikuwa ni nia ya Hana. Mungu, naomba mtoto. Ndani ya moyo wake, Mungu ukinipa huyo mtoto atakutumikia. Kwa nini? Ili jina la Kristo litukuzwe, ili ufalme wa Mungu ujengwe. Yesu, ukinipa huyo mtoto, ili ufalme wako usonge mbele. Mungu, naomba mtoto ili ufalme wako usonge mbele. Kwa Hana alikuwa analia sana mbele za Mungu. Ngoja nirudie uone jinsi alivyoomba. Mstari wa 11. Akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, akaomba na jinsia, mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani mwake. Mstari wa 12. Hapo alidumu kuomba mbele za Mungu, mbele za Bwana. Eli akamwangalia kinywa chake. Kwa kipindi Huyu Hana anaomba, aliendelea kudumu kuomba. Biblia inasema alipodumu kuomba mbele za Bwana. Kwa maana huyu mtu wa kuomba siku moja alikuwa na nia hiyo kila siku alipokuwa akienda kuomba. Ndio maana Biblia inasema alidumu katika kuomba. Kwa maana yake alipokuwa akiomba alikuwa anaenda kuomba akiwa na nia moja tu, kwamba Mungu, naomba unipe mtoto wa kiume, utakaponipa huyu mtoto, huyu mtoto atakutumikia. Huyu Hana alikuwa na uwezo wa kuomba Mungu ampe mtoto ili aende kuonyesha maadui zake, ili kumwonyesha Penina, God has done it. Kumlingishia sasa, na mimi Mungu amenipa mtoto, tuone sasa utanifanya nini? Hana hakuwa na hiyo nia ndani ya moyo wake. Lakini Hana alikuwa na nia moja tu ndani ya moyo wake, kwamba ukinipa Mungu huyu mtoto atakutumikia. Hana alikuwa na uwezo wa kuwa na nia hii ndani ya moyo wake kwamba Mungu, ukinipa huyu mtoto aje nisaidie uzeeni. Hana alikuwa na hiyo nia. Hana alikuwa na nia moja tu, Mungu ukinipa huyu mtoto atakuja kukutumikia. Mungu ukinipa huyu mtoto atakuja kukutumikia. Je, wewe unapoenda kuomba kupeleka hitaji lako mbele za Mungu, nia yako ni nini? Nia yako ni nini? Mstari wa 13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Mstari wa 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Mstari wa 15. Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa mwanamke asiyefaa kitu. Cheki mstari wa 15 mwishoni. Atuambia ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Huyu mama alienda mbele za Mungu akamimina moyo wake mbele za Mungu, akadumu katika kuomba siku zote akiwa na nia moja tu, Mungu, naomba mtoto. Ukinipa huyu mtoto atakutumikia. Ukinipa huyu mtoto tamkabidhi Bwana Yesu maisha yake yote, takukabidhi wewe, akutumikie. Naye Mungu ni mwaminifu, akafanya. Haleluya. Kwa tunajifunza nia yako ni nini unapoenda kuomba mbele za Mungu? Nia yako ni nini? Kwa hiyo utaangalia mifano mingine ya kina mama kama hao ambao walikuwa hawana watoto, wakaenda kwa Mungu kuomba na Mungu akafungua matumbo yao. Okay, tuangalie kesi moja ya Yesu. Tutaangalia kesi Lazaro. Tuangalie ya Lazaro. Hizo nyingine utaangalia mwenyewe utakapoenda kusoma kwenye Bible study yako utaangalia. Tuangalie Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza. Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha ndugu yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu perfume, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Cheki mstari wa 4, cheki purpose, cheki nia, cheki motive. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Cheki nia ya Yesu kwenda kumfufua Lazaro. Cheki nia ya Yesu kwenda kumfufua Lazaro. Nia yake kuu ni kwa ajili ya Kristo atukuzwe. Ni kwa ajili ya Kristo atukuzwe. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jambo lolote uombalo, iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jambo lolote ufanyalo, iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usiombe ili kuwakomoa wengine. Yesu akaenda kumfufua Lazaro kuonyesha watu. No, Yesu akaenda kumfufua Lazaro ili utukufu wa Mungu, jina lake litukuzwe, ufalme wake uweze kujengwa.
Ili maelfu ya watu yaletwe katika ufalme. Hatufanyi vitu ili kuwakomoa watu. Tunafanya vitu ili jina la Kristo litukuzwe. Tunafanya vitu ili utukufu wa Mungu uende kwake mwenyewe. Hatuwezi kubeba utukufu wa Mungu. Tunachotaka jina la Kristo litukuzwe. Basi. Je, mama, baba au kijana, nia ya maombi yako ni nini? Nia ya maombi yako ni nini? Nia, kwa nini unaombea hicho unachotaka kukiombea? Nia yako ni nini? Kwa nini uombee hicho unachotaka kukiombea? Kwa nini uombee hicho unachotaka kuombea? Nia yako ni nini? Je, hiyo nia yako inaendana na nia ya Kristo? Nia ya Kristo utaijuaje? Siku zote tulijifunza kwenye somo linaloitwa Faida 4 za Kumjua Mungu, lipo YouTube, unaweza kwenda kuangalia kwenye ile Bible study iliyopita. Tulijifunza faida 4 za kumjua Mungu. Tukasema kwenye neno la Mungu, tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, kwenye neno la Mungu, Mungu anajifunua kupitia neno lake. Ukitaka kuona nguvu za Mungu, ingia kwenye neno lake. Ukitaka kujua mawazo ya Mungu, nenda kwenye neno lake. Mungu juu ya maisha yako, ingia kwenye neno lake, utafahamu kila nia ambayo unataka kuifahamu juu ya maisha yako ipo katika neno. Kwa ingia kwa neno la Mungu, uangalie, ujifunze nia ya Kristo katika maisha yako, ili utakapokwenda kuomba usiombe vibaya, uombe sawasawa na mapenzi yake, uombe sawasawa na nia yake, uombe sawasawa na mawazo yake, uombe sawasawa na mipango yake, uombe sawasawa na moyo wake. Hallelujah. Glory to Jesus. Mungu akubariki sana kwa somo ambalo tumejifunza siku ya leo. Ubarikiwe sana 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 kwa ukalifanyia kazi somo hili. Ni somo fupi, lakini nenda kalifanyie kazi. Tuendelee na vipengele vingine tutakapokuwa tunaendelea, kwa ukalifanyie kazi somo hili. Sasa tuingie kwenye maombi sasa. Tutaanza.